We gather to launch a service that will significantly transform how people move in and out of the coastal city of Mombasa.
Rais William Ruto amezindua rasmi huduma ya reli ya abiria almaarufu commuter train jijini Mombasa hii leo. Huduma hii itasafirisha abiria kati ya kituo cha reli cha Mombasa kilichoko katikati mwa jiji la Mombasa na Mombasa Terminus iliyoko maeneo ya Miritini na itagharimu abiria shilingi 50 pekee. Katika hafla hiyo, viongozi mbalimbali wa kisiasa walionyesha furaha yao. Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Hassan Joho alishukuru serikali kwa kuwakumbuka wananchi wa Pwani kupitia mradi huu.
Your Excellency, mambo mengi zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa, sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya ya jimbo la Pwani, si ni kweli? Sasa pendapo wema ulipwa nini? Pendapo wema ulipwa nini? So nataka niwaulize watu wa Mombasa, mnayaona kama mimi ninavyoyaona? Daktari William Ruto anavyotufanyia mnayaona?
Aidha, Naibu Rais Kithure Kindiki aliwapongeza wanakandarasi na kusisitiza kuwa huduma hii itapunguza gharama za maisha na kuimarisha mshikamano wa kitaifa.
First of all, the contractor has done a good job. Let me ask the contractor to stand up. We clap for them. The contractor and your team. Let us clap for the CBRC and the whole team that has done this job. Makofi jamani kwa hawa contractors wetu. Thank you very much. God bless you. We appreciate you.
Gavana Abdulswamad Sharif Nassir alisema mradi huu ni fursa kwa wakazi wa Mombasa kuweza kukuza uchumi kwa biashara ndogo ndogo.
Uchumi wa nchi, uchumi wa eneo yoyote, katika yale ambayo kwamba ni mmoja wao, kwanza mtu awe na ardhi, tutayafanya leo. Pili, mtu awe na usalama, tunayazungumza katika haya mambo ambayo kwamba tunasema ya kuwa ni broad based, tufanye kazi pamoja. Tatu, people need to move themselves and they need to move goods. Lazima watembee wao wenyewe na bidhaa ziweze kutembea. Na kila ukiweza kufupisha masafa ya usafiri, ukiweza kurahisisha masafa ya usafiri kwa mwendo na kifedha, wewe umejenga uchumi. Hivi sahihi watu wa eneo hii yote, hapa kuna hoteli iko hapa, kuna yule ambaye kwamba atakayeuza viazi, kuna yule ambaye kwamba tutamtengea sehemu yake aweze kuuza mahamri na mbaazi hapa. Treni ikiingia kutoka alfajiri hapa, watu wanaweza kuingia. Treni ikiwa inatoka jioni, mtu ametoka na mishikaki yake ya kutoka Mombasa, anakula hapa, anaingia katika treni, anaelekea moja kwa moja.
Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir alitaja mradi huu kuwa hatua ya kihistoria inayodhihirisha utekelezaji wa sera bora za usafiri.
Today we return to this city to write a new chapter in history with the commissioning of the Mombasa Commuter Rail. This is a project, Your Excellency, that demonstrates how transport policy, when implemented to a vision, can transform cities, empowering communities and strengthening Kenya's position as a regional hub. This service, more than local intervention, it is part of a broader strategy to make Kenya a model of integration, modern and sustainable transport.
Rais William Ruto amesema usafiri huu utapunguza muda wa safari na gharama ya nauli.
Mtu anatoka Nairobi anatumia masaa 5 ama 6, alafu akifika hapa Mombasa Terminus anatumia masaa mengine 2 kufika hapa Mombasa mainland. Ndio tukasema tutatengeneza hii section ya kilomita 14, na mimi nafurahi leo ya kwamba sasa itawezekana kwa wana Mombasa, wafanyibiashara, watu wa hapa pamoja na watalii waweze kufika kwa terminus ya SGR na wafike hapa Mombasa mainland bila ya kuhangaishwa na mambo ya traffic. Pia ninyi kama wananchi wa Mombasa mlitueleza ya kwamba ni bei ghali, kama ni matatu 300, 400, kama ni taxi ni shilingi 800, 1000. Lakini kwa sasa Bei ya kutoka hapa CBD kilomita 0 hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50.
Je, dereva na wamiliki wa taksi watalipokeaje swala hili? Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.